Dhabi. Abu Dhabi ni capital city kivyake. Dubai ni kivyake. Sharjah ni kivyake. UAE ni kivyake. Umeshangaa nazijua aje? So kama wewe unataka kuoleka, amua ni kuoleka, kisha mengine yakuja baadaye. Sawa sawa. Sasa amua kitu kimoja, lakini sio Jose. Amua kitu juu atakupoteza. Amua kitu rejesho. Sawa sawa. Juu nimepita hapo, utarudi Tanzania.
Hapana.
Umeamua aje?
Nimeamua natamani Mungu anipe kazi ya kufanya ili niweze kusaidia watoto wangu wawili.
Mungu akupe kazi ya kufanya ili uweze kusaidia. Na huyu yatima utafanya aje? Juu bwana wako alikuwa yatima.
Ndio dadake alimpatia msichana akamwambia achana na mimi.
Dada yake alimpatia
Msichana mwingine akamwambia achana na mimi.
madada. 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 Hai! Wewe ndugu yako alikutafutia bwana ndio utafutie nne. Madada mnafanya. Sawa tu, acha tuombe Mungu mapenzi yake yatimie. Sasa nikate hii kamba ndio huyo mtoto aishi.
Kata tu ndio mtoto wangu aweze kuishi.
Unajua narudia, usikuje kuniambia kosa nimeamua narudi Tanzania. Nitakwambia umeamua, mikono umenyosha hivi juu, wewe nenda kivyako. Unajua Monday, Tuesday na Wednesday mtoto hakuwa ananyonya, mtoto hakuwa anakula sababu ya jina aliloitwa. Sasa wakitaja tuna mtoto anazirai na anakuwa mgonjwa.
Ndio. Ilikuwa hivyo.
Sasa imekuwa hivyo. Sasa hii kamba isipokatwa basi mtoto unaweza mpoteza. Hiyo ndio naona. Kwa hiyo kutoka mpaka Migori, Homa Bay na Mani Migori.
Homa Bay, Migori.
Homa Bay, Migori.
Ndio.
Hapo ndio huko. Okay. So hapo ndio yatima amepewa Faith. Si wewe. Amepewa Faith. Sawa, mtoto ataishi.
Nina swali.
Uliza.
Kuna ndoto ingine nimeshinda kuota kila mara.
Ndoto utaambia Pastor Lilian. Hapa mimi nakilia vitu nikimaliza kwa ndoto, pastors wako hapa. Kama mimi nimekosa hapo. Si ndoto, unajua akianza ndoto. Kila mtu hapa ako na ndoto. Na mwingine aliota kula jana ugali na sukuma na maziwa. Atakwambia apostle nimeota, inamaanisha? Na maybe ni njaa alikuwa nayo akaota. So hapo kwa ndoto pastors wako hapa. Pastor Lilian na pastors wako, mimi achana mimi. Acha
Swali lingine.
sio ndoto.
Sasa nitamsaidia aje sababu hatukukosana. Ilikuwa tu juu ya shida ya nini ugonjwa ndio ilitukosanisha. Ndio maana tuliachana.
You see, anza kutusi mama yako akisema mama yako ndio mchawi.
Ndio.
Ilikuwa hivyo. Unajua wewe ndio umeniambia mimi nianze kuongea.
Ilikuwa hivyo.
Sasa shida ni yako. Nikiongea ila hutaki niongee yako. Bwana yako hata akasema wewe acha ujinga wewe na mama yako, nyinyi ndio mnajua. Kwetu hakuna uchawi, ni kweli.
Alisema hivyo.
Alisema hivyo.
Ndio.
Lakini in real sense uchawi uko kwao.
Ndio.
Anko yake, bibi anko yake ndiye alikuwa mchawi. Yule aliyekufa alikufia kwao.
Ndio. Ndio.
Alikufia kwao kisha akaitwa aenda amchukue, akasema hata amchukua.
Ndio.
Ilikuwa hivyo. Huko ndio shida ilianzia.
Ilikuwa hivyo.
Leo haikuwa siku ya prophecy, leo ilikuwa siku ya restoration. Kuna vitu nitaongea utaaibika. Alafu yule rafiki mwenye alikudanganya akwambia enda kwa yule mkunga akuangalie, kumbe huyo mkunga yeye alikuwa anataka kujua uko na mimba miezi ngapi, Ukakuja ukagonjeka karibu ukufe.
Ilikuwa hivyo.
Sasa tuachie hiyo story hapo. Juu sasa hiyo story tunaenda mbali. Huko nimekuwa Tanzania, niwacha nirudi Kenya. Asante. Bana, chukua microphone yangu. Tena huyu. Akiendelea ataniuliza maswali mengi. Sasa ya huko na kuna vitu nitaongea utaaibika. Ile nataka ufanye ni wasamehe na wawache. Alright? Sababu kwa hiyo familia kumekuwa na vifo, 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 vifo. Baada ya mwaka mmoja ni vifo, baada ya mwaka mmoja ni vifo. Lakini unashangaa mbona vifo? Wamesema ikifika miaka fulani 54 kalas, 54 kalas. Sasa hiyo ndio shida. Oh, pole. Kalas namaanisha 54. Ameisha. Sawa. Si tutaomba Mungu atende. Ule ndiye amefanya nikaanza kuongea Kiarabu. Lakini tutaomba naye. Tutafanya Mungu atende hiyo. Unataka kazi gani? Huyu unataka huyu mama aniambie. Praise and worship. Oh, umetujoin. Bali huku tutaimba Kibukusu tu.
Tachapa mix.
Mix. Hi. Hey, mix DJ. Kitu tuchezee hapo Kijaluo, Kikamba na kuna mix. Yes, unataka kazi gani? Una serious note sasa.
Naomba Mungu anifungulie kazi ya biashara ya kuuza manguo.
Gani? Ya kuuza manguo, mtumba.
Ndiyo.
Hiyo ndio nataka.
Ndiyo.
Nikiombea leo uende ufungue uanze, hautakuwa mwizi, wewe ni mwizi pia.
Sitakuwa mwizi, nitabadilisha.
Utabadilisha.
Ndiyo.
Hiyo ndio naombea. Hii mengine, lakini naomba kuona mme wako. Naomba kuona ndugu yako. Bwana yake ni nani kwako? Ni ndugu yako. Naomba kumuona. Wewe ndio nimepea hiyo order. Sunday akuwe hapa. Okay? Narudia tena. Sunday akuwe wapi? Simesikia nimerudia mara mbili? Najua mbona nimesema. Sawa sawa. Ndio mambo yatafunguka yawe mazuri. Umenipata? Na ikiwezekana kujeni familia mzima. Sababu kuna kitu mnashuku. Na hiyo kitu na mnashuku ni karibu na ukweli. Umesikia nimesema? Acha let me, huyu si shemeji yako.
Yeah.
Ile kitu mnashuku ni karibu na ukweli. Unajua cha mnashuku?
Tunashuku.
Mnashuku nini?
Kuna ndugu yetu mdogo ako Chokaa na alienda kwa kanisa ambayo si mzuri, ambayo kidogo ile rumors nimesikia kwamba anataka kusacrifice one of our members ya kwe apate gari. Yeah.
Na anunue gari ya Harrier ya white.
Hivyo nimesikia.
Hivyo ndio umesikia. Kuna maneno siwezi ongea, acha tuachie tu hapo. Lakini naomba mkuje nyote, tutamsaidia kutoka huko, kisha familia irudi pamoja na muwe na amani.
Asante.
Amen.
Sasa Mungu atatuneemesha tumsaidie kutoka huko.
Asante.
Okay? Sababu sitaki kutaja mchungaji, lakini nataka kuongea kitu. Na hiyo kitu hao wataconfirm ama wewe. Hiyo kanisa ilikuja ikaisha yote. Baada ya kuisha watu wakaanza kuingia wengine. Watu wanne wakakufa.
Hapo siwezi jua maybe.
Ndiyo.
Watu wanne wakakufa.
Ndiyo.
Na baada ya kukufa ndo mchungaji akainuka.
Ndiyo.
Ya kununua hiyo na hiyo na hii vitu yote ikafanyika.
Ya, hata baadaye alinunua gari ingine.
Okay. So naomba wewe ni mkubwa, si ndio?
Ndio.
Unajua tamaa huua fisi. Na hizi kutamani vitu pia ni mbaya. Sasa naomba uite familia yote waje wote.
Yeah.
Huyu mngempeleka na adungwe shindano, saa hizi mngekuwa mnafanya matanga yake. Lakini wacha tu niwaambie ukweli, saa hizi mngekuwa mnafanya matanga
Yake.
Ulishtuka wakati nimuuliza wewe ni nani? Akafuta na akatapika na akamwachilia. So alikuwa anamnyonya na akamwachilia.
Yeah.
Sasa ndio iko sawa.
Asante.
Baada ya kutoka hapa aliota ndoto. Alikwambia?
Hajaniambia bado.
Uliota ndoto aje? Sasa hii ndio shida. Sitaongea mkianza kulia, tutaachana nayo. Uliota ndoto aje?
Niliota ndoto yangu amekuja, alikuwa amevaa
Pete.
pete hapo kwa mkono, akaninyoshea hivi.
Sasa. So ni sawa chia hapo. So nataka uite wote, nitawasaidia, nitamuondoa huko.
Asante.
But be wise, because ukienda kumapproach tumeshajua ukweli. Wewe ndo unafanya, because very soon amenunua vitu 1 2 3 pa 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 haraka haraka mbio mbio. Kuna ile hujui na hao wanajua.
Eh.
Nashangaa naambia wewe hujui, wewe ni mkubwa hujui, lakini hao wanajua.
Hawa wana mimi nakaa pande hii.
Wewe unaishi hapa Baraka.
Yeah.
1 2 3 4 5 vitu amenunua haraka na ametaka hii na yeye amejenga. In fact akitoka hapa mlikuwa mwende muwanie kwa shamba sababu ya kujenga haraka. Alright? Alafu huyu msichana huyu mwambie kuna vitu zinamsumbuanga, yani kile alikuwa anagonjeka alikuwa anajua sababu ya kwa ameongea.
Hapo amesema.
Na okay. Nataka kuona kama familia.
Asante.
Sasa
Na swali.
shida na moja na wewe ni wa hasira. Hiyo swali yako kama umetaka nikujibu na upeleka hasira vita, sitakujibu, lakini ulize.
Naomba samahani, niwie radhi.
Wewe ni wa hasira.
Ya, hata leo asubuhi nimekuwa na hasira ukweli.
Umekuwa na hasira. Okay.
Sasa nilikuwa nauliza swali kuhusiana na hii familia yetu venye umetuhitaji tukuje pamoja. But kati yetu kuna shemeji mmoja ambaye ni ndugu wa shemeji mkubwa, yule anamfuata kwa mgongo. Pia anajihusisha na hii maneno na yule kijana mwingine. Na inataka tukuje na yeye, itakuwa aje?
Kujeni na yeye. Hiyo ingine niachie.
Amen.
Kuna kazi ya kiroho ambayo wewe huwezi ifanya.
Kweli.
Si ni kweli? But mkimanage mwalete, nitajua kile nitafanya. Na mtakuwa free kama familia mzima, mrudi mkae pamoja.
Amen.
Umenisikia? Lakini sasa ukisema tuweke separation itakuwa mbaya. Sawa?
Ndio.
Najua alikuwa amejikusanyika, najua hata about 50,000 nazijua. Sasa unashtuka najua kuhusu 50,000. Yote naona 1 2 3. Lakini sasa kuona si kuwasaidia. Kuwasaidia ni kuleta, tutoe watu huko, nifanye chenye nitafanya, wakuwe free, alafu mtembee pamoja kwa upendo na amani na kama familia. Alright? Sawa sawa. Wewe ndio mkubwa. Wazazi wako
Mzazi mmoja alikufa.
akiondoka saizi nani anabaki mzazi?
Mimi ndio nabaki.
Wewe unabaki mzazi. Sasa wewe ndio unafaa ulete hawa wote pamoja. Unanipata? Tuwaleta pamoja. Tutaketi na nyinyi, tutawasaidia.
Asante.
Sasa najua pia tamaa ndio imefanya, alafu hivi vitu kutaka kuwa tajiri haraka. Lakini unaweza keti na utulie. Okay? Kazi yenu mwafike. Hiyo ingine niachie. Ama nimeongea vibaya family? Bwana Yesu asifiwe. Najua family kanisa mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeongea vibaya?
Hapana.
Kazi yao ni kufanya nini? Kuleta. Hiyo ingine venye nitafanya sijali. Acha wale wako huko chini katikati, naomba watoe haraka. Jehova Jireh, Jehova Nisi, Redeemer Shama, Redeemer Adonai. Ilikuwa urejesho, acha fanya haraka. Ilikuwa urejesho. Hata naona vipawa zikirejea, maombi ya watu yakirejea, maombi ya watu yakirejea, The gift of the Holy Spirit, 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 the gift of the Holy Spirit. Zinaachiliwa, zinaachiliwa, zinaachiliwa. Tayari kupokea. Ikiwezeshwa taangalia juma hili. Yesu, niko tayari kupokea. Niko tayari kupokea. Niko tayari kwa urejesho. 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 Niko tayari kwa urejesho kwa watoto wangu, kwa nyumba yangu, kwa kazi, kwa familia, kwa biashara, kwa ndoa. Mwambie niko tayari kwa huduma, niko tayari. Mwambie tu. Kuna nguvu inaachiliwa kwa wale anayemuomba kwa roho na kwa kweli. Kuna wengine mtaona mwangaza mjawahi ona. Mwangaza tofauti. Kayada gani? Shakatatai, kitabakakati, lakakati, etakatatai, shakikata, dabagadia, etakati, etikatatai, rakakaya tatati, shakita bagadi. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Mahali ulipo inua tu mikono hivyo tu. Ndugu yangu, upokee hii leo.
Sasa fuata hivi apostle.
Na kila kitu kilicho chako kirejee kwa jina la Yesu Kristo.
Usikate, usipush.
My daughter, I accept you to be my daughter. Kuwe na urejesho. Urejesho by the blood of Jesus Christ. Sikuji huko nyuma kidogo, wana vyombo. Sikuji huko nyuma, lakini naomba haya mafuta yakufikie. Kama umeketi simama. Na Asha, naomba mkuwe tayari. Mafuta haya ni kama urejesho kwa wengine. Yakikuguza, jipanguza hata kwa hewa, kwa uso, jipake tu kwa uso. Jipake tu kwa uso. Kama umeketi chini simama. Masia, kama vile amesema urejesho. Urejesho. Kanisa mzima urejesho. Wachungaji urejesho. Viongozi urejesho. Waombezi urejesho. Waimbaji urejesho. Wamama urejesho. Wazee urejesho. Wanarika urejesho. Sunday school urejesho. Baba, masaa haya nanyenyekea chini ya miguu zako. Here is your baby, King of Glory. Here is your baby, Jehovah Jireh. Ulisema nikiachilia umeachilia. Ulisema nikifungua umefungua. Baba, nimefungua mjini na hata mashambani, watokapo hata waingiapo, makazi zao nimefungua, nyumba zao nimefungua, biashara zao nimefungua, mashamba zao nimefungua by the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ, by the blood of. Thank you, Father.
Jesus. Thank you Holy Spirit. Asha, naomba tu na huyu Holy Spirit. Holy Spirit. Naomba mtoe mtoto kwa huyu. Hata huyu pia toeni mtoto kwake. Chukua huyu mtoto. Huyu. Na urejesho. Kuna urejesho kwako mami. Machozi isha. Na wewe ni mhudumu mami. Na jipake kwa mikono. Haya, funga macho. Baba, nimerejesha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na saba. Hiki kipawa. Hekaya bagalia. Shakita lima katai. Na kilio nimeondoa by the blood of Jesus Christ. Ufunguliwe by the blood of Jesus Christ. Ufanye kazi ya Mungu. Nasema pokea Baba, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ. Toa mtoto, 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 mtoto. Naomba mleta sana. Pastor, huduma, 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 pastor. Popote ulikuwa umefungiwa, hapo ndio nimekanyaga na nimefungua, na huduma wako urejee in the mighty name of Jesus Christ. Yeah. Naomba unisalimie, simama. Saidia yeye. Leave this body now. Go! Now! Now! I command you to leave this body. Leave this family now! In the mighty name of Jesus Christ. Naingia Ukambani, navunja kila nyungu, kila chupa, kila majini na choma yote. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, yote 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 yote. Ukambani kila mahali. Hayo majini yote nachoma, hayo madawa yote nachoma, hizo nyoka naua zote, hizo nyoka naua zote. Popote ulikuwa umeshikiwa, hapo ndo naenda. Hizo vifungo yote. In the mighty name of Jesus Christ, I set you free. Kuwe na urejesho kwa familia yako. Ndio hiyo. Asante Yesu. Asante. Hatufanyi kazi. Mimi ndo naambiwa. Chukua mtoto.
Huyu pia ni wenyu? Ni nani? Ni msichana wako? Kwa hivyo huyu pia alikuwa amepewa miezi 2. Sababu juzi aliota ndoto ya jeneza. Huyu mtoto si mgeni. Oh Jesus. We, toka! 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa magoti. Haraka. Na uachilie familia mzima. Wacha nitumie, naomba nitumie mtoto wako kutoa ndugu zako mahali wako. Toka, toka. Achilia. Songa, toka. Hapo mahali mlikuwa mnaenda majini, hapo nakanyaga. I disconnect you all now. Umbilical yenu nimeikata. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. By the blood of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. Wakikuja kuomba msamaha, wasamehe, njoo nao. Lakini huyu mdogo atapata accident around saa 2:30 na pikipiki. Hii mguu itaumia. So atakuja kuambia tupeleke mahali ulipeleka dada yetu. Sawa. Asante Yesu kwa kile umetenda, asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema, asante kwa kibali. Asante Jehova Jireh. Baba, ukaachilie urejesho kwa familia mzima. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Kama umeketi simama, kisha nyosha mikono mbili kwa Mungu. Pia nyinyi mshikane mikono nyinyi nyote watano. Mama Ann, njoo hapa. Lucy, Lucy, haraka pale. My son, simamia tu hapo wewe. Pale. Kile naachilia, wengine mtasikia mtetemeko kwa mwili wenu. Mimi ni kifaa tu, anayefanya nani? Ni Mungu. Sawa sawa. Lakini ni vizuri kuwa na urejesho kwa maisha yenu, si ni kweli? Yes. Kwa ile laini. Pastor Samuel, being at the center, be very strong. Na mshikane na nguvu sana. Shikane na nguvu sana. Pastor Lilian, nenda mbio. Na mshikane na nguvu sana. Haya, nyosheni mikono kwangu nyinyi, au mtarudi kwa barabara. Nyosha tu kwangu, funga macho. Mahali ulipo sijui nini inafanyika, sijui nini Mungu anaachilia, sijui ni kipi unapewa, sijui ni nini inaachiliwa kwako mahali ulipo ukiwa, sijui ni nini inaachiliwa. Nasikia mlipuko, nasikia mlipuko, nasikia mlipuko, nasikia mbio kwa ulimwengu wa kiroho, nasikia malaika wanakuja, nasikia mbio, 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 nasikia mbio, nasikia mbio, nasikia mlipuko, tatatai kayeneri rekatata, nasikia urejesho, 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 Urejesho kwa familia, kwa boma, kwa nyumba, urejesho. Keep on stretching your hands to me. Nyosha tu mikono mbili. Kuna wale vipawa zilikuwa zimefungwa, huduma, prophetic, apostolic prophetic anointing, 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 apostolic prophetic anointing. Rika yakatatai, yakatatai, ekadibakadi, apostolic prophetic anointing, apostolic prophetic anointing, apostolic prophetic anointing. Urejesho, urejesho, urejesho kanisa mzima, urejesho, urejesho, urejesho kwa ujenzi, urejesho kwa ujenzi, urejesho kwa overflow, urejesho kwa overflow, urejesho kwa leadership, urejesho kwa wachungaji, urejesho waombezi, urejesho waimbaji, urejesho kanisa mzima, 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 urejesho, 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 urejesho. Nasikia malaika wakija mbio, wengi wamebeba dhahabu, wengi wamebeba crown. Malaika wanateremka mahali hapa, wanateremka mbio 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 mbio, wamebeba dhahabu, wamebeba crown, wamebeba dhahabu, wamebeba crown, wamebeba baraka. Redeem Adonai, Redeem El Shaddai, Redeem Elohim, Redeem Elohim, Eloi, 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 Eloi. Oh! Yadadadi. Shakatatai. Ekadiga jagadi. Lakatatai. Revival, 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 restoration. Moto revival, moto revival, moto revival, moto revival, moto revival, moto revival, moto restoration, moto wa injili, moto wa injili, moto wa injili, moto revival, moto revival, moto restoration, moto wa injili, moto. Huo moto ushuke kila mahali, hiyo moto ishuke kila mahali, hiyo moto ishuke kila mahali, iwe ni kwa na vyombo, hiyo moto ishuke, hiyo moto ishuke, hiyo moto ishuke. Kuwa na mabadiliko leo, kuwa na mabadiliko leo, kuwa na breakthrough leo, kuwa na breakthrough leo, urejesho leo, urejesho leo, urejesho leo, urejesho leo, urejesho, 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 urejesho. Yesu, Yesu, tumelia ya kutosha. Urejesho hata kwa contract baba. Urejesho Jehova Jireh, urejesho, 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 urejesho. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jehovah Jireh. Baba, hata kwa deliverance urejesho, hata kwa healing urejesho, hata kwa prophecy urejesho, deliverance urejesho, healing urejesho, prophecy urejesho. Yesu tenda ishara miujiza, ishara miujiza, achilia urejesho wa ishara miujiza.
Rejesho, promotion kazini, promotion kazini, promotion Jehovah Jireh, promotion Jehovah Yahweh, promotion Redeemer Nisi. Jesus, Jesus, thank you for what you have done. Thank you, King of Glory. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Jehovah Nisi. Thank you, Redeemer Shammah. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, tengeneza kiti kisha uketi.